Shonga, sadaka yetu imepokelewa, lakini kuna tatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Ulitakiwa kutoa sadaka kutoka kwenye ngome yako, wala si ya ngome unayokwenda kuitawala. Damu hii itakusumbua siku za usoni.
Potelea mbali. Nachotaka mambo yangu yaende.
Mama, kwa hiyo na wewe umefukuzwa?
Ndiyo, nimefukuzwa, ila sina kosa lolote.
Mlamba, ulikuwa mchumba wangu enzi za ujana wetu, na kwa sasa nataka nikuoe nikupeleke kwangu.
Hapana, haiwezekani. Hiyo ilikuwa zamani. Siwezi kuisaliti ngome ya mafanikio.
Hakika ndugu zangu, tukio hili linaumiza sana. Tukio hili tayari limeleta uhasama kati ya ngome ya mafanikio na ngome ya Shonga wa Shonga, na hii tayari ni vita. Hii ni vita kubwa sana. Hatuwezi kupoteza binti yetu kipenzi kwa ajili ya Shonga wa Shonga. Tutamaliza kustiri, hatua kali zitachukuliwa. Chochote kitakachofanyika ndivyo itakavyokuwa.
Shonga.
Ngome imara.
Askari, mnapaswa kufanya maandalizi. Kesho naenda kuivamia ngome ya Mafanikio. Na imani mmenielewa.
Mtukufu Shonga.
Ndio askari.
Tunawezaje kuvamia ngome ile wakati hatuna askari wa kutosha, alafu wao wana watu wengi?
Usiwe na shaka. Nimewahi kuishi ngome ya Mafanikio na ujua udhaifu wao. Ngome ile inaongozwa na mwanamke, na hao ni sawa na wanawake tu wote. Na mwanangu?
Ndiyo mtawala.
Yote ninayofanya haya ni kwa ajili yako mwanangu. Sitaki nikuache vibaya mwanangu. Yote ninayofanya kwa ajili yako. Uwe tayari kwa kukabidhiwa majukumu nitakayokuachia.
Nafurahi kusikia hivyo. Nipo tayari kupokea majukumu mapya utakayonikabidhi mtawala wangu.
Mchumba wangu Kaula, kesho asubuhi ninaelekea msitu wa Mboza. Nimeagizwa huko na Malikia. Yote hii ninaifanya kwa sababu yetu sote wakazi wa ngome ya Mafanikio. Ubaki salama mpenzi wangu.
Kabama wangu, nina wasiwasi sana, na wasiwasi sana. Natamani nikuzuie ila sina jinsi. Naomba uwe mwangalifu. Si unajua mimi nakupenda.
Ninajua. Naomba nikuahidi, nitafanya kila liwezekanalo ndoa yetu ifungwe haraka iwezekanavyo.
Nafurahi kusikia hivyo. Naomba uende salama, mtawala ngome ya Mafanikio.
Asante Malkia wa ngome ya Mafanikio.
E miungu wa miungu wa ngome ya Mafanikio, tunakushukuru kwa kutulinda usiku mzima. Na sasa hii ni asubuhi. Tunahitaji ulinzi wako ukatembee na kila mmoja mmoja mkazi wa ngome hii ya Mafanikio. Niombe kwa niaba ya Malkia Bi Teresa, mkampatie ujasiri pamoja na nguvu. Naomba kwa niaba ya wakazi wa ngome ya Mafanikio wote wakapate kupata ulinzi wenu popote waendapo. Na wote tuseme
amen.
Tukusaidie nini mapema yote hii katika ngome yetu?
Ulikuwa unapaswa uniite mtawala, wala sio Shonga. Lakini sio mbaya. Nimefurahi sana kukanyaga ngome hii kwa mara ya pili tena.
Umekuja kufanya nini?
Nilikuja na pendekezo langu ukalikataa. Baba yangu alitawala ngome hii. Baadaye kaka yangu Mbaga akatawala. Lakini baada ya kaka yangu kufariki, wewe ulinifukuza ukatawala. Kuanzia sasa mimi ndio mtawala wa ngome hii.
Haitawezekana watu wangu kutawaliwa na mtawala mdhalimu kama wewe. Wataka kufanya nini?
Nani hayupo tayari kutawaliwa kuanzia sasa?
Mimi sipo tayari kutawaliwa na wewe hata iweje.
Nasemaje?
Nadhani umesikia.
Kuanzia sasa watu wa ngome hii mtakuwa chini yangu. Nachohitaji kutoka kwenu ni ushirikiano. Na atakaye kaidi Kunizungua kutaka kunipindua. Nikimgundua nitamcharanga charanga kwa mikono yangu, nitamfanya kitoweo katika pori langu. Na imani mmenielewa. Tuko pamoja?
Ndio.
Nakutaka.
Nataka?
Nahitaji wewe mke wangu.
Hapana, mimi na mchumba wangu. Hapana.
Ukisubutu kumgusa dada yangu, ninakuua.
Ah. Sawa. Sawa. Sawa.
Nifungulie. Nifungulie nakwambia. Wewe, nakwambia wewe kafara utakuwa. Wewe utakuwa muda si mrefu. Hata dada yako nakwambia. Mwachie. Wewe mbwa. Kama wewe ni mwanaume nifungulie. Nifungulie nakwambia. Umenifunga vipi? Mko wawili si ndio? Mimi niko mmoja, nifungulieni. Dada! Dada! Ah! Ah! Mwache dada nakwambia. Nitakuua. Nitakuua nakwambia. Nitakuua.